Jina langu naitwa Harold Elsame, ni MD wa petrol station za Victoria Petrol Station. Na tatizo hapa la barabara. Barabara imenipa shida hapa na imebidi kufunga kazi kabisa, na waliofunga ni watu ya TANROADS. Nimeomba nikafuatilia sana wanifungulie, wamekataa kufungua. Nikiangalia eneo hili lote, kila pahali wenye petrol station wamepata nafasi ya kuingia na kutoka. Yaani hapa kwangu cha kushangaza ni kwamba wamefunga kabisa. Huwezi kuingia, huwezi kutoka, siwezi kuingiza mafuta, hakuna customer anaweza ingia kununua mafuta. Nimekaa hivyo tu, nimefuatilia kwa TANROADS hajanipa jibu zote, nimemwandikia mheshimiwa kesi, sijapata ripoti yote kutoka kwake. Kwa ndivyo nakaa tu hivi. Nangojea hasara nyingi. Kwa mfano wafanyakazi hao wote nimesimamisha wafanyakazi 36. Hawana kipato chochote, wanakaa nyumbani. Nimepata shida ya biashara zote nimefunga. Watu wote ambao walikuwa wanategemea hapa hakuna kipato chochote cha kuweza kuwalipa, na kodi za serikali pia siwezi zikapatikana. Kwa hiyo imebidi kupata hiyo shida, na nimepata hiyo shida kwa muda mrefu. Kwa mpaka Mwenge hakuna petrol station imefungiwa. Zote zimefunguliwa vizuri sana. Yangu walikuwa wameweka na box karavati ya barabara ya kuingia na kutoka. Lakini baadaye wakaja wakafunga kabisa, Nikauliza kwa nini mfunga, wakasema jibu la kunijibu sikupata jibu. Sasa nikaona tu ni ujuma ya chuki ya mtu binafsi ama watu binafsi. Namuomba sana Mheshimiwa Waziri ili aweze kuingilia jambo hili, niweze kufunguliwa, niweze kuendelea na kazi kama kawaida. Nimekaa hapa toka mwaka wa 2000 ndio nilianza biashara hapa. Biashara ilikuwa inaendelea kwa uzuri sana toka mwaka 2000 mpaka juzi tu ndio wanakuja na wanafungia. Mimi naomba waziri sana, Mheshimiwa Waziri aingilie jambo hili, kuna shida sana upande wa kwangu hapa.